Ukisafiri katika nchi yetu, kila mahali unakuta mabango ya shule za msingi, ya ofisi za watendaji wa kijiji, wa kata, ofisi za wakuu wa wilaya na kadhalika na kadhalika. Sasa ukikuta bango la mtendaji wa kata, wa kijiji tuseme, ofisi ya mtendaji wa kijiji, unakuta bango kitu cha kwanza imeandikwa ofisi ya rais. Sasa unashtuka, Kongwa kule milimani ofisi ya rais, Tandahimba huko ofisi ya rais, sijui wapi ofisi ya rais, shule ya msingi ofisi ya rais. Mimi huwa najiuliza sana sasa, hii kwa maoni yangu mimi inavunja hadhi na heshima ya ofisi ya rais, kwa sababu bango, madhumuni ya bango lile ni nini? Ni kusema shule ya msingi Kongwa. Mtu yote anayepita aone ni shule ya msingi Kongwa. Tena tangazo au bango linapaswa kuwa na maneno machache iwezekanavyo, ndio kawaida. Ofisi ya mkuu wa wilaya Kongwa, yeyote anayepita anaona. Ofisi ya mtendaji wa kata mahali fulani, hivyo. Lakini kila mabango yenyewe yamepauka, hayana maana. Ofisi ya rais, ofisi ya rais, ofisi ya rais. TAMISEMI jamani, hebu kaliangalieni hili jambo. Mimi nimewahi kuuliza kwenye halmashauri yangu, hivi hii mmetoa wapi ofisi ya rais? Hata mwenyekiti wa kitongoji ofisi ya rais. Sasa hii ofisi ya rais haiwezi kuwa hivi. Andika ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji mahali fulani, mwenyekiti wa mtaa Salasala, sijui ni yani jina la mahali liendane na unachotaka kumwambia mwananchi anayepita pale, hiki ni kitu gani asachi. Sasa wao wanaandika anwani ya barua, ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, sijui nini na nini na nini, halmashauri ya wilaya ya Kongwa, halmashauri ya kijiji X, sanduku la posta 12 Kongwa, sijui sanduku la nini, namba ya simu. Sasa barua hii sasa watu wanataka kujua hapa wapi basi. Akitaka hayo mengine atafanya utaratibu mwingine kutaka kuyajua. Chuo Kikuu cha Dodoma, umemaliza. Haina haja kutuandikia sijui wizara gani sijui. Sasa hii nini? University of Dar es Salaam, umemaliza. Mtu yote akipita sema mahali fulani, mahali fulani. Na mkitaka mifano mtaona kwenye National Parks. Waziri wa utalii anajua haya mambo. Kwenye National Parks mabango yote yanaelezea kivutio kilichoko kile kile. Hakianzi na Wizara ya Maliasili na Utalii sijui Hifadhi ya Taifa Serengeti. Mstari huo mshale unaonyesha hifadhi iliko. Inatosha. Anataka kujua hiyo ni wizara gani, atatafuta kwa wakati wake yeye mwenyewe, kwa sababu wizara zinaweza kubadilika. Kwa mfano Mheshimiwa Rais akiamua kitu fulani kihame, kwa hiyo mabango nchi nzima yaanze tena kufuta. Lakini ikiandikwa shule ya msingi X ni shule ya msingi X na kadhalika. Kwa hiyo huu ni ushauri tunatoa, muangalie. Kwa kweli, yani mabango yetu ni machafu.